Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiwa katika alhuquq, baada ya kueleza haki zote, sasa elewa wewe mume na mimi katika wao, na elewa mwanamke uliolewa na mtarajiwa ambaye huenda akaolewa, pana haki zinazojulikana kana alhuququl mushtarakatu baina zawjain, haki ambazo wameshirikiana wote wawili, mume na mke. Kwa hivyo katika haki ambazo wanashirikiana mume na mke, pana almuasharatu bilmaruf, kutangamana kwa wema mpande zote mbili, wema upatikane huku na huku. Hilul istimtaa, uhalali wa starehe, starehe lazima ipatikane huku na huku. Kuna ataawunu ala albirri wattaqwa, kusaidiana katika wema na uchamungu pande zote mbili, ni katika alhuququl mushtaraka. Pana ataawunu ala alqiyami bilmasalihi dunyawiya, kusaidiana katika kusimama kwa maslahi ya dunia, pande zote mbili kusaidiwane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu katika alhuququl mushtarakatu baina zawjain asema hivi: walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, 228 Suratul Baqara. Nao wanawake wanayo haki kwa sheria kufanyiwa na wanaume zao kama ile haki iliyo juu yao kuwafanyia waume zao. Umeona kwamba kuwa mpande zote mbili. Wanavyoni wa tafsiri wanatuambia waqad dallatil aya, aya imejulisha ala anna lizawjati ala zawjiha, ana mke kwa mumewe au mume kwa mkewe, mithlu ma lahu alaiha, mfano wa yale alonayo kwake, minal muamalati bilhusna, katika kuamiliana kwa uzuri, walmuasharati bilmarufi, na kutangamana kwa wema pande zote mbili. Vile vile ndugu zanguni, katika alhuququl mushtarakatu baina zawjain, kadhalika alkanaa, kukinai. Mke lazima awe na kanaa, atosheke, na mume awe na kanaa. Walkanaatu kazun la yafna, na kukinai ni akiba isoisha. Angalia wanavyoni wanavyotuambia, wa inna min akthari nnasi tawfiqan, katika watu ambao zaidi sana kupata taufiki ya maisha yao ya ndoa, wa arjahihim aqla, na ambao wenye akili kali sana, man yardha bima kasama Allahu lahu, ni aloridhika kwa alichogawiwa na Mungu. Wewe mume uridhike kwa ulichopewa na Mungu kwa siku, na mke uridhike hivyo hivyo na kanaa. Kukikosekana kanaa kwa mke, wallahi mume atababaishwa sana na mume, hatadirikishwa, kwa sababu kila apewacho hakintoshi. Na mume akitokuwa na kanaa, basi haketi pahala pamoja, atazunguka kwenye kazi za ulimwengu mzima. Maadamu hana kanaa, hana kanaa tu, apachacho kitakuwa hakintoshi. Na wote wawili mume na mke, ikiwa wote wamekosa nguo ya kanaa, ndio mambo kuharibika kabisa. Huu utampeleka mbio huyu, huyu ampeleke mbio huyu, hawana utaratibu kabisa. Kwa hivyo ni lazima kushirikiane. Akilechacho mume kwa siku useme alhamdulillah, na wewe ukipokee kwa kuridhika. Wa in min shay'in illa indana khazainu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hakuna kitu chochote isipokuwa hazina zake ziko kwetu. Mungu asema hatukishushi isipokuwa kwa kiasi maalum. Mume awe na kanaa na mke awe na kanaa, na kanaa ni akiba isoisha, na utajiri ni utajiri wa nafsi siku zote. Mume ukikosa kanaa utababaika, mke akikosa kanaa atakubabaisha, hutadiriki pahala popote. Ndugu zangu ni katika imani, wayaqnau bima atahu Allah, akinai kwa alichopewa na Mwenyezi Mungu. Wa qadiman qala alhukamau, na zamani venye hekima walichwambia alkanaatu kazu la yafna, kanaa ni akiba isiyoisha. Tuveni na kanaa, tusibabaishwe na wake zetu tukawa hupelekwa mbio, hatuna tadaruki, nguo haikauki maji, nkile kile ulichopangiwa na Mungu kwa siku ni hiko hiko, hakizidi hakipungui. Nkunshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuzidishie katika neema zake. Wa ablaghu minhu.
Na kilicho na ufasaha zaidi mbali ya neno wa mahakimu hawa mahukama wa zamani ni neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asemaje? Qad aflaha man aslama, hakika amefaulu alosilimu, aloshika Uislamu. Nitaifafanua hii hadithi. Waruziqa kafafan, akaruzukiwa kwa kafa, kwa kujitosha, apewacho hutosheka, hana babaiko. Waqanaahu Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu akampa kanaa kwa alichompa. Muombe Mungu akupe kanaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupa kanaa, basi biidhnillahi alkarim, hakika umefaulu. Ni hadithi namba 1054 katika Sahihu Muslim. Hadithi itakuwa na ufafanuzi wake biidhnillahi alkarim. Vile vile katika alhuququl mushtaraka baina zawjain la budda min at-tatawu'i watasamuhi, fa innal karima, hakika mtu karimu, mtu mtukufu, man ghalabahu ahluhu dakhila baitihi, ni ule aloshindwa na mkewe ndani ya nyumba yake, lisamahatihi, kwa usamehevu wake. Usishtuke nikisema hivyo, aloshindwa na mkewe basi ataka wachu watoi mikono washindwe na wake zao kutakalika. Hapana, sikiliza sharia tamu inayotoka katika matimbuko ya Qur'ani tukufu na hadithi zilizosihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'a namudhaj min hayati salafina salih, pamoja na mifano mema mizuri kutoka kwa wema wetu waliotutangulia, na utapata mifano ambao wewe mwenyewe utashangaa. Mkarimu siku zote ni aloghilibiwa na mkewe akiweko nyumbani kwake kwa sababu ya usamehevu wake. Ni mtu mwenye msamaha. Wewe wa nje utamuona ni mtu ametawalwa. Ndizo fikra zetu mbovu, pochofu, finyo ambazo hazikupata ulinganifu wa kujua maadili ya maisha ya ndoa. Ndipo mume akifanya lolote kumfanyia mkewe, ndani mjuzi ni mke alofanyiwa na mume alofanya, lakini nje huwa mvigumbia na vigaro na maneno ya uvundifu, ametawalwa, hana sauti. Sikilizeni maadili ya dini yetu katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa si mtu kutazama starehe tu, amempata mrembo mzuri basi saa 10 kila mmoja amejipamba vako barabarani, basi huoneka. Si hivyo. Ndoa ina malengo, ndoa ina makusudio, ndoa ina maqasid, ndoa ina dharuriyat, ndoa ina mahasin, ndoa ina kila jambo mema. Na mtu akiifuata ndoa kwa mikondo yake, ndio utaiona pepo ya dunia. Utaiona hii dunia ni pepo kabisa. Wangojea pepo kubwa tu, wende mbele za Mungu akupe mrembo huyo huyo, tena unufaike zaidi na upate maadili zaidi. Si mambo ya holela masala ya kuoana, mambo ambayo yataka yasukwe, yasukike, na kusukwa kwake kuwe kumesukwa kwa matimbuko ya kina ya asili ya mafunzo yanayotoka kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume pamoja na mifano mema ya watu wema. Ninamuomba Mwenyezi Mungu atupe msimamo mwema, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.